Vipi hapa bwana?
Acha. Umeniletea mambo hapo wewe kirugeruge.
Mimi sikai. Mimi sikai.
Sikiliza.
Sikai huku, njoka kwako. Nenda akae kwako.
Kwanza wewe sikiliza kwanza. Kwanza na mimi nilikuwa nataka nikushangae wewe.
Kwenye njano rangi za ajabu hizi.
Toka huko. Na mimi nivae nyekundu hiyo ya nini na wewe?
Nyekundu ya nini?
Naenda kuanga mimi.
Kaa huko kwenye nani yako.
Toka huko. Hii ndio yenyewe sasa.
Wewe ushawahi kuona kuna timu ina maendeleo inavaa jezi ya njano?
Ngoja, unapoenda kwa mganga unakuta rangi gani?
Hebu ngoja, Bayern Munich.
Unaenda kwa mganga unaenda, ngoja sikiliza.
Bayern Munich.
Wale ni waganga wote.
Wagangani.
Wanaotegemea waganga.
Timu zenye maendeleo zote, timu zenye maendeleo zote zinavaa jezi nyekundu na nyeupe duniani.
Sikiliza. Sikiliza, mimi nataka nikwambie timu zote ambazo zinajua waganga lazima zivae nyekundu na nyeupe, ndio vitambaa vya kutumika huko.
Kuanzia Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Manchester, Liverpool, vipo Inter Milan, AC Milan.
Ngoja sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unavaa jezi zako za mtajie jezi inayovaa jezi ya njano ina maendeleo duniani.
Blaza, klabu ya Yanga.
Iko wapi? Sasa Yanga wana maendeleo.
Ngoja kwanza, wewe nimekubamiza mara ngapi?
Wana maendeleo gani?
Na vikombe vingapi?
Wewe utaishia hapa ndani.
Ngoja sikiliza, nje kule wenzao wanajua International Federation Football History and Statistics.
Kwanza umo. Tarehe 20 ilipangwa draw umo.
Nani?
Umo unapangwa na nani?
Sasa kombe la wanawake mimi nitafute nini?
Umepangwa na nani?
Kombe la wanawake mimi nitafute nini?
Wewe vipi bwana?
Ngoja kwanza, mimi nashiriki vikoba.
Kuzingua. Muulize kapangwa na nani?
Vikoba mimi kwangu havinihusu.
Okay, ukisikia hivyo basi ujue ni karibu kuelekea kwenye derby ya Kariakoo Machi 8. Lakini kabla hatujagusa huko, nikujuze tu kile ambacho kinatokea hata huko barani Ulaya, kwa sababu wakati Pep Guardiola yupo FC Barcelona aliambiwa kwa nini unakaa timu ambayo ina mafanikio lakini unashindwa kuchukua Champions League? Akasema nipe Lionel Messi. Lakini kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone naye alisema kama Cristiano Ronaldo asingekuwa mchezaji basi leo hii angekuwa na UEFA Champions League 3. Nimegusa hao wachezaji wawili kwa sababu tupo na GB 64 lakini pia tupo na Uchebe, mmoja kutoka Simba Sports Club lakini mwingine kutoka Young Africans. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia ni wachezaji gani ambao wao wanawapa jeuri. Mchezo wa kwanza kwa upande wa Young Africans Jonathan Ikangalombo hakuwepo, lakini kwa upande wa Simba hakuwepo Elie Mpanzu. Je, hawa wanaongeza nini? Tuna segment nyingi sana kwa sababu tupo nao wiki nzima. Leo hii tunaangalia ni wachezaji gani ambao wanawapa jeuri, lakini siku nyingine tena kuangalia jambo jingine mpaka kufikia Machi 8. E bwana GB 64, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa. Mimi niko vizuri kabisa.
Uchebe.
Bwana mimi natisha, ni balaa.
Unatisha kwenye draft au Young Africans?
Sio kwenye draft kwa sababu kwenye namba ya pitch mimi hakuna wa kunishinda. Na namba zinazozungumza nimeshamwacha mbali.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Angalia idadi ya magoli. Nimemtupa goli 11. Positive, sio negative, positive.
Positive.
Nimemwacha huko. Angalia kiwango cha point, nimemtupa. Umenielewa?
Ndio.
Nilimwachia Tambe 2024. Mwaka ulivyobadilika na mimi nimebadilika. Nimekuwa kileleni. Nani wa kuzungumza na Yanga?
Turudi kwako GB 64. Mada husika tunaangalia wachezaji. Ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports Club mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kuhusiana na Musa Pinpin Camara, lakini kuhusiana na Che Fondoh Malone, lakini mimi nilizozipata kwamba wanaendelea vizuri. Wewe utatujuza zaidi. Ukiangalia timu yako pale, nani ambaye anakufanya yani useme uwepo wa huyu derby ya tarehe 8 naenda kwa mshindi katika mchezo huu?
Ni wachezaji wawili. Kwanza Kibu Dennis, pili Elia Mpanzu. Kwa sababu Kibu Dennis mmoja amewasumbua sana Yanga.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Mpaka aumizwe atoke ndo anapata matokeo. Alafu hizo pointi anazosema si magoli anayosema, umecheza na nani, umemfunga nani? Mpaka timu iwe na nembo ya GSM hapa ndo ifunge goli 5 au 6. Si tunamfunga yoyote atakayepita mbele. Mpaka hao watoto wao wenye nembo za GSM tunawapiga hizo goli 5-5. Umeelewa?
Yes.
Na ukiangalia uhalisia wa timu yao, sawa? Mechi alizoshinda zote ni mechi zenye timu ambazo zina udhamini wa GSM. Kasoro mechi ya Simba tu ambaye Asante Kayoko. Lakini zilizobakia mfano nani hawa? Azam hawana udhamini wa GSM, kamfunga Yanga.
Ndio.
Tabora hana udhamini wa GSM, kamfunga Yanga. JKT hana udhamini wa GSM, katoa sare. Simba hana udhamini wa GSM, ndio ile Asante Kayoko ndo amepata matokeo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi yani si nani.
Muulize Ken Gold amedhaminiwa na nani? Muulize JKT amedhaminiwa na nani?
Anahitaji Ken Gold. Anahitaji Ken Gold.
Muulize Simba amedhaminiwa na nani? Wote wamechangia point.
JKT Tanzania mwafunga juzi, muulize kawafunga juzi.
Wametoa sare, wametoa sare.
Wametoa sare.
Amehitaji Ken Gold.
Sasa kwa nini timu yake isumbuliwe na timu ambazo hazina udhamini wa GSM?
Kachangia point ngapi?
Zenye udhamini wa GSM ndo zote alizozifunga.
Ngoja. Je, Simba Sports Club anakubaliana na yenyewe ni moja ya klabu iliyodhaminiwa na GSM?
Mchezaji wako yupi alofunga goli mechi ya Simba nani?
Twende taratibu. Pointi umechangia hujachangia?
Mchezaji wako mchezaji gani aliyefunga goli?
Umechangia hujachangia? Ngoja. Let's back kwenye history. Msimu uliopita nani alikuwa bingwa kwenye ligi kuu?
Young Africans.
Nani alichangia goli 7 na pointi 6?
Simba Sports Club.
Ushahamia kwenye msimu uliopita.
Taratibu.
Lakini
Taratibu.
Tunaangalia msimu huu.
Twende. Tunavuka taratibu.
Kwani dabi tunaongelea ni dabi si ya msimu huu?
Derby ya tarehe 8.
Anazungumzia kina Enoka Baka chakula vyao.
Sikiliza. Umesikia? Ngoja. Tunakuja msimu huu. Yeye pekee ameshachangia pointi 3 katika pointi 58 tulizonazo wana Yanga.
Ndio. Sahihi.
Wewe umeshachangia pointi 3.
Mchezaji wako aliyefunga goli ni yupi?
Ngoja taratibu taratibu. Okay fine. Unaona yeye muona aliyefunga goli ni nani?
Mechi ni Asante Kayoko.
Ngoja, ngoja. Kayoko anacheza namba ngapi?
Kwa nini Kayoko alifungiwa?
Ngoja, Kayoko amecheza namba ngapi?
Hebu tulia.
Twende taratibu.
Refa ana uwezo mkubwa sana.
Here tunahitaji data. Kayoko anacheza namba ngapi?
Twende na data. Kwa nini Kayoko alifungiwa?
Ngoja, Kayoko anacheza namba ngapi?
Kwa nini Kayoko alifungiwa?
Kwa nini msingemfungia Kijili kama mnavyosema? Asionekane kabisa kwenye timu yenu.
Kayoko kwa nini alifungiwa?
Ngoja taratibu.
Yes.
Kayoko ndo alitoa maelekezo kwamba Kijili afunge goli.
Bwana, kwa nini Kayoko kafungiwa?
Ngoja taratibu.
Kayoko kwa nini kafungiwa?
Unajua, ngoja.
Kutokana na makosa alikuwa mengi sana kwenye uwanja. Kwa hiyo penalti kama 3 hivi.
Penalti ngapi? Kuna mchambuzi alizikataa zile penalti.
Hakuna kwa kweli. Hakuna
Nataka nimwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Makosa ya kibinadamu yapo. Mwamuzi niseme kwanza wazi. TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, mimi nawapongeza.
Ndio.
Wanawaandaa vizuri sana marefari kuja kutafsiri sheria 17 ndani ya uwanja.
Sahihi. Yes.
Ila naye yule ni binadamu. Hatuhitaji kusimama tu kwenye hukumu. Kuna mazuri akiyafanya tunasifia, anapokosea tunasema. Umenielewa? That's why leo tunazungumza, tunachambua kwamba ukiangalia wamesimama kuangalia upande wao kwamba aliwanyima penalti 3.
Yes. Yes.
Je, tunarudi. Unakumbuka katika huo huo mchezo Kayoko aliwabeba hao kutokutoa kadi nyekundu? Mnatambua hiyo?
Ya Brother Kiamza.
Hamzungumzi. Ndio maana nasema hawazungumzi. Mchezo huo huo wana Yanga tulinyimwa penalti. Mnatambua?
Penalti ya nani?
Yule mchezaji wenu anamdaka nani? Mchezaji wetu nani? Huyu striker wetu.
Tukio la Kamara.
Striker wetu anaenda kushambulia beki wenu anadaka.
Kamati ya masaa 72 imemfungia Kayoko kwa sababu ya penalti 3.
Ngoja taratibu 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 taratibu. Sikiliza, no.
Clear penalty 3.
Ngoja sikiliza, ngoja kwanza. Tunaweka kitu ambacho kipo wazi kwamba reason ambayo imepelekea alipelekewa kufungiwa.
Ndio.
Sasa hivi amefunguliwa. Kufungiwa kwamba ulishindwa kuzitafsiri vizuri sheria 17 za nini? Za mchezo.
Sahihi.
Umenielewa? Kwamba huku kulikuwa na kadi nyekundu hukuitoa.
Yes.
Alafu huku penalti ngapi?
Kulikuwepo na penalti 3 hukuzitoa. Kulikuwepo na penalti hukuitoa.
Kutoa.
Umeona?
Yes.
Kwa ulisimama kwamba inawezekana kwamba huu mchezo una pressure kubwa. Ndio hao watu ambao tunajua ndo miamba ya soka Dar es Salaam au Tanzania.
Kwa pressure inakuwa kwenye upande wenu.
Ngoja taratibu. Ndio maana tunasema ile kitu, nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wao inawezekana pia wanaingia uwanjani hawajui hata sheria.
Okay.
Sisi tunawafunga goli. Aliyesababisha sisi tunapata goli namba 1 alikuwa ni nani? Pilipili Kamara. Kivipi sisi tungekuwa tumekosa ile goli? Ule mpira wa indirect ulikuwa ni tukio la indirect free kick.
Indirect free kick, yes.
Indirect free kick. Chama alipiga direct. Pilipili Kamara kielele chake au kutaka sifa kwamba yeye ni nyanda anayejua mpira, akaenda kudaka mpira tena unaotoka.
Sasa hebu ngoja.
Taratibu, naomba nimalize. Naomba
Subiri.
Tumsikilize na hivi, yes.
Sheria pale alitakiwa ihukumu nani? Ni Ramadhani Kayoko au Pimpin Kamara?
Ramadhani Kayoko.
Kamara kosa lake analolaumua pale, ule mpira ulikuwa unatoka.
Ndio.
Kwa macho ya nani ya watu tuliokuwa tunaangalia ule mpira.
Sahihi.
Lakini kwa golikipa uwezo ukasema kwamba uache ule mpira kwa sababu ule mpira Chama na mipira fulani inazunguka.
Yes.
Kosa pale ni la referee. Ule mpira ulikuwa ni indirect kick. You must touch and then you going to what?
To shoot.
Sikiliza, nataka nimkumbushe.
To shoot. Tulia basi.
Naomba au usije ukaenda mbali ukapoteza.
Hebu tulia. Tatizo la watu wa Yanga kuongea mpira hawajui.
Ngoja, mimi sihitaji mtu apotee.
Mimi mbona nakuacha uongee?
Mimi uzuri wake tunachambua sheria.
Yes, yes.
Ipo hivi, sheria indirect free kick inasemaje? Mpira uchezwe na watu wangapi?
Lazima mpira uchezwe na wawili.
Wawili.
Yes.
Aidha timu yako au timu ya mpinzani.
Mpinzani, yes.
Sharti wachezaji wangapi? Wawili.
Wawili kabla hujafanya
Ule ngoja kwanza taratibu, kabla hujaingia wapi?
Ule mpira uliguswa na nani?
nyavu.
Nyavuni. Na sheria ipo hivi, ungepigwa ule mpira, ungeenda golini, Pilipili kama wanauona unaingia golini akaukwepa, inakuwa haihesabiki goli, inapigwa goli kick.
Ndio. Ndio.
Pilipili Kamara ikihusika na ile tukio la mpira, tayari amehusika, ni mchezaji wa pili kwenye tafsiri ya sheria indirect free kick. Hata ule mpira, ngoja mimi nakuelekeza, mimi nakuchambulia sheria. Ngoja
Tulia tukufundishe mpira. Wewe unajua wanifundisha mimi mpira.
Tukisalia hapo. GB 64 amesema yupo Elie Mpanzu, lakini pia yupo Kibu Dennis. Hawa ndio wachezaji ambao watafanya makubwa katika mchezo huo. Una hofu na hao wachezaji ambao wamewataja GB 64?
Katika vitu ambavyo siwezi kuhofia, ninaamini kabisa wamweke Kibu Dennis, Elie Mpanzu. Hata ningekuwa mimi beki na uwezo kuwazuia.
Masiala.
Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia. Yule ni wachezaji wa viwango vya chini sana. Maajabu ambayo kweli ninatambua kabisa. Unajua huyu ni brother, mimi namheshimu.
Ndio.
Umenielewa? Na kuheshimu.
Ndio.
Kiumri ni brother. Ila kisoka brother umepotea na unapotea kweli kweli. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kibu Dennis wanamsifia sasa hivi. Amecheza takriban mechi 41. Amecheza mechi takriban 41 za ligi kuu. No assist, no goal.
Assist anao lakini.
Ngoja nitakwambia. Umenielewa? No assist, No goal.
goal.
Na utaniambia hiyo assist ameipata timu wakati anacheza na timu gani?
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Anacheza Na timu gani?
na timu gani? Yes.
Aidha kama nimesahau utanikumbusha.
Sawa sawa.
Mimi nitakujibu.
Yes.
Umenielewa? No goal mechi 41. Hafu leo hii unanifanya hata mimi nimekuwa beki nianze kumuogopa. Kwa lipi? Siwezi kumuogopa. Elie Mpanzu. Umenielewa?
Ndio.
Amekuja the first time anatoa ardhi ya Tanzania. Mashabiki wa Simba wakiimba na kumsifia, utafikiri ni bibi harusi ametoka sasa, kwamba tunaita kwamba kwenye kufukizwa sijui nini na nini, mambo mengi wanamsifia kweli kweli. Mimi nikamwambia katika watu ambao mmebugi ni huyu Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Kwa sababu gani? Hakuna mchezaji anayetoka kwenye bara letu la Afrika anaenda nje, anaambiwa fanya trial, ukiperform tukusajili, anaenda kufeli.
Sahihi.
Anatoka kufeli kule kwenye trial yake, anarudi wanamuuliza waandishi kwamba wewe matamanio yako sasa ni yapi?
Yes.
Anasema matamanio yangu kucheza kwenye klabu ninayoipenda ambayo ni Simba. Kuna mchezaji anaipenda klabu?
Wachache sana.
Kuna, yani nakwambia kitu kimoja, mchezaji yeye ameajiriwa, anajua kipaji, ajira yangu kubwa ni mguu wangu.
Ndio.
No matter huyu ni Simba, no matter huyu ni Yanga.
Sahihi.
Ninapokuwa kwenye uwanja mimi natakiwa nionyeshe. Leo nakuwa huku ni yule mchezaji siku zote ni ndumila kuwili.
Yes.
Umenielewa? Anang'ata huku anapuliza huku, anang'ata huku anapuliza huku. Leo anakuwa Flacco huku, kesho anakuwa.
Huyu sio mtu wa mpira.
Ngoja nataka nimwambie.
Sio mtu wa mpira.
Sahihi.
Kylian Mbappe wakati uko PSG alisema anahitaji kwenda, yani ndoto yake kwenda kumalizia mpira wapi?
Real Madrid, hasa akiwa na Ronaldo.
Hakwenda.
Ameenda na yupo sasa.
Si yupo Real Madrid?
Yes.
Kila mchezaji ana timu yake, ana mapenzi nayo. Umeelewa?
Ndio.
Tatizo la watu wa Yanga ni wanaangalia timu yao. Tulia sasa. Umeelewa?
Tumpe muda na alikusikiliza.
Umeelewa?
Yes.
Unapomzungumzia Kibu Dennis, antajie mchezaji wa Yanga anayefikia idadi ya mchango wa kuivusha timu kuitoa pointi moja kwenda pointi nyingine.
Ndio.
Wa Yanga umfananishe na Kibu Dennis. Kibu Dennis mpaka sasa hivi kimataifa ana goli 4, ana assist 3. Kahusika kwenye goli 7 za Simba. Ndio iliyosababisha Simba iende robo finali. Mpaka sasa hivi Simba imepangwa na Al Masry. Kibu Dennis ndio yuko nyuma. Yaani timu iko kwenye mabega. Sawa, all the Simba team and Simba fans and leaders, we are on the shoulder of Kibu Dennis. Aniambie yeye ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kumfananisha na Kibu Dennis ambaye amebeba matarajio ya wanayanga kwenda kimataifa. Yaani wale msiaji wale ndio angekuwa wanacheza na Simba wale Kibu Dennis, kitu angewafanya wale wasingesahau. Hawa hawana timu bwana. Hawa ni kidebele kiduka. King Kimaraga Wazalamu wanasema. Na hii kauli mimi nilikuwa naitumia kabla ya usajili dirisha lijafungwa. Ninachotaka mtani arekebishe nini timu yake, kwa sababu wote I know good Yanga ndio good Simba. Simba inapokuwa nzuri Yanga itakuwa nzuri. Yanga itapokuwa nzuri Simba itakuwa nzuri. Lakini hawa tatizo lao watu mashabiki wa Yanga jinsi walivyo, ndio maana timu lao litabakia hivyo hivyo mpaka timu ziwe na udhamini wa GSM ndio wanapata matokeo. Timu ambayo haina udhamini hawapati matokeo. Kwa sababu gani? Mashabiki wao baya ni zuri, zuri ni zuri.
Hawazungumzi ule uhalisia. Sisi tumeenda mpaka jela kwa sababu ya kuirekebisha Simba. Umeelewa? Lakini mshabiki wa Yanga alivyo, wale mashabiki wa Yanga walivyo kama manyumbu. Wanapoelekezwa na Ally Kamwe ndio huko huko. Wakielekezwa huku na engineer ndio huko huko. Timu inaharibika, wao hivyo unataka nusu finali, timu ishacheza robo finali na Mamelodi Sundowns kwa ushindani.
Yes.
Wanatakiwa wafanye lishapo kutengeneza timu ya kwenda kucheza nusu finali.
Ndio.
Unaenda kumsajili Duke Abuya. Wanaongopoa Duke Abuya na miaka 24. Duke Abuya Simba na Nkana Red Devils 18 19, Duke Abuya yuko Nkana. Mpaka leo na miaka 24, alikuwa na miaka mingapi? Unaenda kumsajili Israeli Mwenda dirisha dogo, tunarekebisha timu ya kwenda kumfunga Mshaji, unamweka Israeli Mwenda. Mkangalombo mchezaji ambaye kashamaliza mpira miaka 34.
Kangalombo ana miaka 22 bwana Jumbi.
Umeelewa? 22. Sasa Duke Abuya sio ameambiwa na miaka 24. Duke Abuya 18 19. Simba inacheza na Nkana, Duke Abuya yuko Nkana. Umeelewa?
Sahihi.
Sio umeelewa?
Yes.
Pacome Zouzoua umemwona huyo? Wanaambia na miaka 26. Pacome ameshacheza 2012. Umeelewa?
Yes.
2012 Ivory Coast wanacheza fainali na nani?
12.
Na Zambia.
Zambia.
Chama yuko kwenye benchi kama mtoto anajifunza, Pacome yuko kwenye benchi kama mtoto anajifunza. Kipindi hicho yuko Anderlecht ya Ubelgiji. Umeelewa?
Yes.
Lakini mpaka leo hii unaambia Pacome ana miaka 26, ina maana hakui. Mzize 2013 anapiga picha kwenye bango la halmashauri ambalo limetengenezwa tangazo miaka 11 nyuma. Ana bodaboda kaipaki pembeni, lakini mpaka leo unaambiwa na miaka 24. Si umeelewa?
Hatari, hatari.
Kwa hiyo wachezaji wengi wameshachoka. Wanacheza ili waende wapi? Mechi ya kesho kutwa. Sawa, mechi hiyo ya tarehe 9.
Tarehe 8.
Sawa, mechi ni tarehe 9, sio tarehe 8. Tarehe 8 unajua mechi tarehe 9, mechi inachezwa saa 1.
Kwa nini tarehe 9?
Kina gym Kiislamu siku inabadilika saa 12.
Sawa.
Kwa hiyo mechi inaenda kuchezwa tarehe 9. Umeelewa? Hii mechi mimi nimeipa jina inaitwa kazi na umri. Kama ile mechi ya kwanza ile wamshukuru Kawepo, ile mechi Yanga alikuwa anakufa chuma 4.
No.
Umeelewa? Penalti 3 na goli la wazi la Kibu Denis kalikataa. Ile Yanga alikuwa anakufa chuma 4. Sasa hii mechi hii ni kazi na umri. Tunaenda kuona NSSF team, sawa, ambao ndio Yanga wachezaji wa mafao wanaenda kukutana na first appointment team, wachezaji ambao wamepewa barua kwa mara ya kwanza wanaenda kwenye ajira. Average ya umri ya timu ya Simba ni miaka 23.
Ndio.
Average ya umri wa miaka ya Yanga ni miaka 29.7. Wewe unapofikua unaenda kufua dafu hapo. Yaani Alibia Ucho leo unaenda kumkutanisha na Kagoma pale. Yebo.
Uchebe, bado tunasalia kwenye engo ya wachezaji. Tuguse kwenye wachezaji. Tuache mechi kwa ujumla, tuguse kwa wachezaji. Amemtaja Kibu Denis, amemtaja Elie Mpanzu. Kwako wewe ni wachezaji gani ambao unaamini hawa ni hatari na watakupa ushindi siku ya tarehe 8?
Atamtaja nani mababu bwana bwana.
Ngoja nimwambie kitu kimoja.
Chama.
Umenielewa? Tuna mashine ambazo zinasaga na kukoboa pale.
Ndio.
Ni hatari kweli kweli. Na ndio maana tunataka tuambie hawa ndugu zetu wasije wakajificha kwenye kipengele cha kwamba wanajenga timu. Sisi hiyo biashara ya kujenga timu hatuna. Tunaenda mguu shoka, mguu panga, mguu chuma. Chochote kinachopatikana sisi ni halali yetu. Umenielewa?
Ndio.
Msumeno unakata mbele, mbele.
Na nyuma. Na nyuma.
Sasa hiyo tarehe 8 wasije kaanza kulaumu. Na nimewaambia kabisa, ambulance inayoenda pale iwe na panado za kutosha.
Ndio.
Kila baada ya dakika 5 ninawahakikishia wachezaji wao waende, yani cooling break. Umenielewa? Ziwepo za kutosha kutoka kwa waamuzi. Kwa sababu pap dakika 5 cooling break itokee, wanaenda kuchukua panado, wanarudi uwanjani. Kwa sababu sheria mchezo tumalize dakika 90. Ngoja nikwambie, hapa namba 9 anasimama Prince Dube, mtu mwenye mchango mkubwa ambaye ndio striker mpaka sasa hivi. Ndugu yangu GB64, kama sasa hivi hapo sasa hivi unaweza kugugo Google barani Afrika striker gani anamfikia rekodi ya Prince Dube? Prince Dube magoli 10, assist 7.
Mchango wa magoli 17.
17. Hakuna striker mwingine anayefikia mchango wake barani Afrika. Yaani unawajua wewe mastriker wote wanaopatikana Afrika, Prince Dube ndio kinara. Nataka nimwambie namba 10 hapa anasimama mwamba moja kutoka Burkina Faso. Mimi na binafsi namuita Traore, na amevutia kweli kweli hadi upande wao. Ngoja taratibu.
Unamkumbuka Adama Traore?
Ngoja.
Itafanya.
Kocha.
Huyu Traore.
Umeelewa? Nataka nimwambie kuna
Bana Traore huyu yupi?
Kwa mchezaji akiwasumbua tu. Traore wanani wa yule wa
Traore huyu yupi? Yule wa Emirates au
ngoja taratibu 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 taratibu.
Ibrahim.
Umenielewa?
Au rais wa Burkina Faso?
MVP msimu uliopita.
Kwanza ngoja nikuulize swali.
Ngoja taratibu.
Msubiri ngoja
Yes.
Taratibu.
nikuulize swali.
Wewe unataka kuchanganya mambo.
Dube, subiri basi. Dube magoli yake yote 10. Hakuna hata goli moja aliyoifunga timu ambayo haina nembo ya GSM. Hem, nipe timu moja ya Dube aliyoifunga ambayo haina nembo ya GSM.
JKT ana nembo ya GSM msimu uliopita nani 2024.
Kawafunga JKT. Ebo, Dube ulikuwa naye kafunga JKT.
Wewe vipi bwana? Umeshasahau sasa. 24 25 sasa.
JKT goli ya kufunga Dube.
Raundi ya kwanza nani tumecheza naye?
1-0 goli kufunga hajafunga Dube.
Ngoja sikiliza bwana. Ngoja sikiliza. Haya wote fine, Ken Gold.
Akafunga Mzize. Kengold kafunga Dube.
Ken Gold wana nembo ya GSM. Sasa ndio mimi nakwambia angalia, leo tumpiga goli ngapi?
Kafunga Dube. Kengold tayari na udhamini wa GSM.
Ngoja kwa angalia vizuri.
Timu 9 mpaka sasa itafikia wanatuambia ligi hawa.
Kaangalie bwana, ngoja sikiliza bwana. Sikiliza hawa bwana wameshavurugwa.
Dube hajafunga.
Ngoja nikwambie.
Yeah.
Mimi nachokwambia naomba nielewe vizuri.
Ndio.
Kila mtu sasa hivi anazungumza ya kwake. Na ndio kama unavyomuona mpaka sasa hivi tunawaambia kabisa mechi ni tarehe 8.
Ndio.
Mechi tarehe 9.
Umesikia hiyo? Wao tayari wameshaipeleka tarehe 9.
9.
Maana ni dalili za kwamba jamani, hiyo game kama mnacheza tarehe 8 ya kwenu.
Ndio.
Maana hiyo ni salamu kwa viongozi wake kwamba bwana, hiyo game ya tarehe 8 mkicheza ni ya kwenu.
Okay.
Wanaomba angalau, yani unajua hawa washikaji wanaishi maisha ya masharti sana.
Ndio.
Wataalamu wa kienyeji wanawapoteza. Umenielewa? Sasa imani walimeshaambiwa kwamba mkicheza tarehe 8 na Yanga mnapigwa. Kwa hiyo game kama mnaweza, ombeni mcheze tarehe 9 ndio mnaweza mkatoa sare. Sisi tumesema hakuna. Game saa 1:15 tarehe 8 ipigwe Benjamin Mkapa. Hamna kukwepeshana hapa. Mishale lazima ipelekewe pale. Sasa hapa namba 10 nimekwambia tunamsimamisha Traore, mtoto kutoka Burkina Faso. Wewe unayemtaja huyo sijui ni wa wapi, mimi simuelewi.
Ndio.
Umenielewa? Kutoka Burkina Faso. Umenielewa? Mmemkabidhi na jiko, sasa hivi ni mwepesi. Tena unajua raha ya kuoa, Mwinyi Zahera aliwahi sema mchezaji yeyote anayeshiriki tendo la ndoa uwezo wake wa kufikiri unakuwa mwepesi, na hata kwenye mazoezi au kwenye mechi anakuwa mwepesi zaidi.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Sasa tuje tuangalie huku pembeni. Tunachagua mawili. Tumsimamishe Clement Mzize, tumsimamishe huyu mwamba tumemtambulisha juzi bwana.
Ikanga Lombo Jonathan.
Wewe mwandishi una akili sana. Unajua vitu. Yule jamaa anakimbia kuliko spidi ya umeme. Umenielewa? Mimi nakwambia sasa hivi tunapiga story hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Unawasha umeme hapa, mtu wa kucontrol umeme anawasha, mtu wa Njombe apate umeme. Wanavyosema huo jamaa ameshatua.
Ameshafika.
Umenielewa?
Yes.
Ameshafika. Sasa nataka nimwambie kitu kimoja. Tuna wanabeki wao wanamuita nani? Shabalala. Kaka huko utafikiri Migagi pale.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Ndio huyo huyo. Umenielewa?
Captain.
Ndio kapteni wao. Kaka huko utafikiri ukimwangalia unajua hii Migagi bwana, hili shamba siambuli chochote. Umenielewa?
Ndio.
Kwamba anasimama pale ndio anataka labda kumkaba Ikangalombo. Kweli? Si unataka kwamba huyo mtoto akitoka hata familia yake msahau. Aidha tunambadilisha majukumu, tunampa nani? Mnamuita nani? Pombe. Ameshalewa yule. Kusikia tu jina la nani? La Ikangalombo kesha lewa. Tukiona tabu sana, tunamleta huyu mtu ambaye anajua mwenyewe bridge yake mjini yenye gharama. Umeelewa?
Yes.
Unaambiwa kuna watu wamefanya research. Ile bridge anayotumia Pacome Zouzoua, Zidane.
Ndio.
Umeelewa? Mwamba ni kweli kweli yule. Na mpira unazungumza ile anavyotaka. Akikwambia nenda kushoto unaenda, nenda kulia anakuja, akileta hapo naenda. Umenielewa?
Yes.
Sasa yule ndio ni hatari. Na hawa jamaa katika vitu ambavyo wamevifanya kama ni ibada au maombi, wanaomba hiyo siku huyu Pacome Zouzoua asiwepo. Sasa hapo sijataja safu ya viungo hapa katikati.
Yes, tusalie hapa hapa ambapo yes, hiyo ni akiba.
Umenielewa? Hiyo ni akiba.
Ni Uchebe Yanga pamoja na GB 64. Tunazungumza mengi kuelekea tarehe 8 derby ya Kariakoo. Ingawaje GB 64 anasema game inaenda kupigwa tarehe 9, lakini pia ukiangalia Kiislamu tayari watu wameshafuturu, ni kweli tarehe 9, lakini ni kwa mwezi wa Kiislamu. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho kitatokea. Sisi tunaishia hapa, lakini bado atakuja Cisco atazungumza nao, lakini tutakuja siku nyingine tutazungumza mpaka kuelekea tarehe 8. Leo hii tulikuwa tunagusa kwa wachezaji. GB 64 kwa upande wa Simba amesema Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu ndio wachezaji ambao watafanya mabalaa siku hiyo.
Lakini upande wa Uchebe yeye amesema yupo Prince Dube pamoja na Stefan Kiaziz, hawa ndio ambao watafanya makubwa siku hiyo. Je, ni kweli hawa ambao wametajwa ndio ambao wataamua mchezo? Tunasubiri na kuona, lakini tuna segment nyingi sana. Tutakuja kuangalia kile ambacho kinazungumzwa nje ya uwanja, masuala ya imani za kishirikina na kadhalika ambao wanazungumza kwenye mchezo huu. Hawa wenyewe ndio watasema, sisi kazi yetu itakuwa kuuliza tu. Lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba ya Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama na wewe unahitaji kusafirisha mizigo ambayo ipo China, basi wasiliana nao Jaba Air Solution International Trade. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Kanzare. Bye bye.